Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive.
Hiyo ngoma nzito, lakini nitakufundisha kitu. Nchi yetu ina matatizo mengi sana, lakini katika suala la afya inabidi mtu uwe makini mwenyewe, kwa sababu wewe ndo mgonjwa. Kwa mfano sivyo, umetoka safari umesema hapana, mpaka nimuone Msigwa sehemu fulani, maana ushapoteza muda tena, ushapoteza muda. Huu muda ambao unataka kuniona ungeutumia kwenye kumdhulumu mtu haki.
Kwa nini sio kumpatia?
Hapana. Hizi taasisi mbili Tanzania zinaongoza kudhulumu watu haki ya Mungu. Da,
Siseme hivyo.
Kweli, yaani ni katika
Na kuna wengine wanabadili mtazamo. Sababu kuna mwingine kweli unamhudumia baadaye anarudi anasema mimi nilikuwa naamini hivi ila kwa kilichonitokea.
Unajua kuna wakati sio wote. Mimi niliona kitu kimoja cha ajabu, nilikuwa spidi sana, trafiki akanisimamisha. Simama, nikaambia bwana, nakiri kosa, kwanza niko zaidi ya 100 alafu naongea na simu. Lakini yeye nilicho mpaka leo unajua nilisahau kumuomba namba yake ya simu, yaani alivyonielimisha na alivyonihudumia kaona kabisa, mpaka nikajiuliza hivi huyu ni Mtanzania kweli anaonielimisha hivi kwa kosa nililofanya? Hakunipiga fine, akaniambia safiri salama, lakini punguza mwendo, kuwa mwangalifu, usipokee simu. Mpaka leo kichwani kwangu hatoki yule traffic. Lakini kuna wengine unakutana nao njiani, unashukuru Mungu. Kipimo hichi na kile cha kwanza kinafanana?
Havifanani kabisa.
Fanani kabisa. Sasa kuna tatizo kubwa watu walijui kwenye damu, na basi tu ziara yangu nataka iwe ndefu ili niwasaidie watu. Unajua hivi vipimo hivi vya HIV, kuna wakati damu yale mabadiliko yake kama hujui unaweza ukamhukumu mtu huyu ni positive, kumbe sio positive. Na mimi binafsi, mimi mtazamo wangu, nawashauri watu sana waepuke mafuta, hivi vyakula vyetu hivi vya kuungaunga hivi. Damu ikiwa na vitu viwili, ikiwa na mafuta, ikiwa na acid, usipendi kupima HIV, lazima ita react. Sasa nilivyoona ile damu, nikamwambia kaunguze mafuta kwenye damu, naona majibu yamekuja tofauti. Sawa.